Aika, jina lako zuri sana. Mimi naitwa Joeli.
Ah,
Joeli popote pale unaona Joeli. Samahani lakini nina mazungumzo na wewe. Je, unaweza kuniruhusu tukaongea kidogo?
nakusikiliza.
Asante. Nisizunguke sana. Aika, kiukweli tu nilivyokuona tu unapita hapa, moyo wangu ukatokea kulipuka kidogo.
Mm.
Umeona? Ukalipuka pa. Ni kwamba Aika, mimi nahitaji urafiki na wewe. Kama nitakuwa nimekosea basi utanisamehe. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kila mmoja na mapungufu yake. Kwa haya na mimi ni mapungufu yangu. Nakupenda Aika. Aika, naomba unijibu tafadhali. Aika. Aika. Aika.
Mkate wa 10,000 ule mmoja.
Ule mkubwa na
Kama friji hiyo.
Odi.
Hai.
Nabeta.
Mambo.
Poa vipi?
Safi kabisa. Tomali hiyo kimwili.
Asante.
Binti, samahani.
Bila
Mimi kama uniona, sio mara kwanza kuniona. Ila nategemea jibu langu. Si unajua mimi nakuelewa.
sikutaki, sikutaki na sikupendi na sijawahi kupenda.
Kimwili mimi nilijua tu kwamba wewe upendi. Sogea, ndio maana nikakuacha uongee.
Yaani
Mimi nilijua tu kwamba upendi.
he, wewe vipi wewe?
Kwa hiyo
Alafu koma kunifuatilia, umenisikia? Koma kunifuatilia mtoto wa mwenzio. Na mpenzi wangu ninayempenda, koma tena.
mimi mandevu
Binti, umeharibu.
kama kichawi.
Au tongozaji hivyo. Mimi nikwambia niachie mimi.
Kwani ulikuwa unatongoza wewe vipi na kimwili chako hicho kama karatasi?
Ah, toka naye msumbufu. Ah, toka.
Nipatie ule mkate wa 10,000.
Unamfuata mwilini.
Ah, sitaki.
Nipe mkaa plastiki hapa. Nimekataliwa likubwa kabisa.
Nipatie biskuti niondoke.
Hawatongozagi hivyo, nifuate mimi nikupe kozi.
Ah.
Msumbufu. Nigie mkate wa plastiki hapa.
Najua kwa sababu ya hali yangu ndio maana umeamua kufanya yote hayo. Lakini laiti kama ningekuwa na pesa sidhani kama ungeweza kunichiti kwa rafiki yangu.
Hapana, hapana kipenzi, hamna kabisa, sio hivyo. Mimi rafiki yako sijatoka naye, sema tu alikuwa ananitaka.
Eka. Hivi mimi ni mtoto kiasi gani kwamba unaweza ukanidanganya kihivyo?
Kweli mpenzi wangu, haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi sijatoka na rafiki yako kweli, haki ya Mungu, naomba niamini. Mimi siwezi nikakuacha wewe mpenzi wangu, mbona mimi nakupenda sana, naona unaelewa hilo.
Sawa. Sawa, nakuamini kwa sababu nakupenda Eka. Lakini ningekuwa sina upendo wote na wewe sidhani kama ningeweza kukuamini kirahisi namna hii. Yote ni kwa sababu ya mapenzi yangu kwako, jinsi ninavyokupenda wewe. Kwa hiyo ninapokutana na situation kama hizo huwa naumia sana unajua.
Hapana, siwezi nikafanya hivyo mpenzi wangu, nakupenda sana. Nasema tu umenifikiria vibaya.
Hata ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Hapana mpenzi wangu, mimi naomba tu niamini. Mimi siwezi nikafanya vile, siwezi nikatoka na rafiki yako kweli, rafiki yako kabisa, mimi nikatoka naye na wewe unaamini kweli?
Sawa, nakuelewa. Uko naenda nyumbani. Nashukuru mimi.
Nashukuru kwa kunielewa kipenzi. Sawa.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Jafeti, mimi unalaumu bure tu. Hata mimi sikujua kwamba yule ni mpenzi wako. Ningejua nisingefanya vile. Lakini hakuna kitu kilichoharibika. Na sijafanya chochote kuhusu yule mwanamke. Pale ndio nilikuwa naanza.
Hivi unahisi kwamba mimi ni mpofu kiasi gani rafiki yangu? Kwamba macho yangu hayatazami, si ndio? Yaani ungekuwa wewe ungenielewa vipi? Lakini nasema nini? Nashukuru sana.
Jafeti.
Ukaona uwe msaliti hadi kwa mpenzi wangu. Huu ndio urafiki ambao mimi naupenda. Ambao wewe haujajali kwamba huu ni rafiki yangu kiasi gani. Haujajali kwamba mimi na wewe tumetoka wapi. Kama kufanya kitu, kuchukua kijiti kuja kuchoma katikati ya mboni ya jicho langu.
Shukuru sana.
Jafeti rafiki yangu, niamini hivyo. Mimi nilikuwa naanza na sikujua kabisa kwamba yule ni mpenzi wako. Ningejua basi nisingesimamisha kabisa, nisingesubutu hata kidogo kumsimamisha. Amini hivyo.
Sawa. Mbona nimekuelewa?
Kwani rafiki yangu, mimi siwezi nikakupiga chenga hata siku moja.
Nimekuelewa. Sema bwana, nikushukuru kakangu. Kumbe unafanya vizuri. Nimependa hiyo. Yaani mimi nimekuelewa kiufupi. Si aliwe ni rafiki yangu. Kwa hiyo hatuwezi tukagombana eti kwa sababu ya wanawake. Au sio bwana? Hawa ni wanawake tu wanapita muda wote wapo. Leo utakuwa na huyu, kesho utakuwa na mwingine. Riziki ni mafungu saba, kila moja anagawiwa. Huenda wewe ni riziki yako au ni riziki yangu mimi. Kwa hiyo usijali. Mimi nimekuelewa rafiki yangu.
Hapana, usiseme hivyo rafiki yangu. Naona kama vile unanizunguka, naona kama vile ndio uniamini kabisa. Sasa wewe niamini tu kwamba mimi sijafanya lolote.
Sawa. Wewe ni rafiki yangu haina shida. Haina haja ya kugombana mbele ya mwenye. Kuwa makini bwana. Kuwa makini.
Karibu lakini karibu nyumbani.
Wow, nyumba kama hii. Toka.
Wewe.